Na mabibi zako na baba yako, na yalitokea kabla hata wao hawajazaliwa. Kanisa halihitaji walokole, kanisa linahitaji watu waliookoka. Narudia, kanisa la Mungu halihitaji walokole na sifa zao, bali kanisa la Mungu linahitaji watu waliookoka, wenye wokovu ndani yao, wenye sifa tajwa hapo juu. Bahati mbaya kanisa la leo 90% ni walokole, 10% ndio waliookoka. Kuna tofauti ya mlokole na aliyeokoka. Ni falsafa ngumu, lakini ndio ukweli. Walokole wana tabia zifuatazo. Namba moja, mlokole anaukariri wokovu akidhani ndio ulokole wenyewe. Yaani anasema ameokoka maana ya wokovu, lakini ndani yake roho ya wokovu haipo. Kuna nini? Ulokole. Maana amekosa sifa za wokovu. Mlokole anazoea mafundisho, hataki jambo jipya. Anasema sisi tumezoea hivi, sisi tumefundishwa hivi, sisi kanisa letu ni hili, sisi Bwana, sisi Bwana, sisi Bwana, sisi. Ana ubinafsi wa kiroho na ana ubinafsi wa kimwili. Mlokole hapendi kuheshimu neema ya mtu mwingine, anaheshimu ile ya kwake anayoiona mbele yake. Mlokole anaweza kuukiri mambo mema mdomoni mwake, lakini matendo yake hayaonyeshi. Wapo walokole wangapi wanadaiwa hata madeni madogo madogo na watu hawawalipi kwa makusudi. Mlokole akikukopa kitu kukulipa ni issue. Amevaa gamba la ulokole, lakini sio aliyeokoka. Lakini aliyeokoka ana hofu kwamba hapana, inadaiwa sina pesa, lakini nitamwendea, nitamwambia Bwana, nimekosa, lakini nivumilie, nitakulipa. Hata ukikasirika atanyenyekea. Aliyeokoka anampenda Mungu na neno lake. Aliyeokoka anampenda Mungu na siri yake. Aliyeokoka anatamani kusikia Mungu anasema nini kila leo kwenye maisha yake. Aliyeokoka anatamani maarifa. Biblia inasema apendaye maarifa anapenda kitu chema. Lakini mlokole hapendi maarifa. Walokole wamejaa madhabahuni, wanapenda injili za kutiwa moyo kila leo, wanapenda maneno malaini, wamejificha kwenye neno la tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema.